252 sawa na asilimia 2.22. Ndugu zangu, mnaweza mkaona ambavyo serikali iliyoko madarakani haiko serious kuwekeza katika sekta ambazo kwa kiasi kikubwa zinaajiri vijana wa Tanzania. Pia anguko la mazao ya kibiashara, nisiseme mengi, mnajua kuhusu korosho ilichowafanya wananchi wa kusini kule na mbwembwe zote za serikali za kutaka kujimwamba fai kuonyesha inaweza ikatatua changamoto ya korosho kule kusini, lakini bado imeonekana ni changamoto. Pamba, kahawa, chai na kadhalika, mazao yote haya ambayo vijana walitegemea iweze kuingiza kipato kikubwa sana kwao imekuwa changamoto. Kwa bahati mbaya sana, vijana walioko vyuo vikuu pia wanakabiliwa na changamoto ya kukosa mikopo, na wanapopata mikopo wanapewa fedha zile nje ya wakati. Nyinyi mnafahamu madhara yanayoweza kuwapata vijana hasa wanaotoka katika familia masikini wanapocheleweshewa mikopo yao ama wanapokosa kupewa mikopo. Sasa kwa bahati mbaya, vijana wakija wakawaambia serikali kwamba mbona mmechelewesha mikopo, wanafukuzwa chuo. Mmeona yaliyotokea Dar es Salaam. Mmeona yaliyotokea Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais wakati anaomba kura alisema atachukua hatua kwa watu watakaochelewesha mikopo ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Badala yake serikali kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya elimu wanawachukulia hatua viongozi wa serikali za wanafunzi walioiambia serikali mmechelewesha mikopo kwa vijana wenzetu. Unaweza ukaona kilichoahidiwa sio kinachotolewa. Sasa nilikuwa nataka nitumie fursa hii kuiambia serikali kama walioyaahidi kwenye wakati wa uchaguzi hayatekelezeki, watoke nje wawaambie vijana wa Tanzania kwamba swala la mikopo halina tofauti na serikali iliyopita. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema serikali iliyopita na ya sasa yote maji ganyaza. Wote.